لا إله إلا الله، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة اللهم صل على اللهم صل على محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال الله تبارك وتعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. متفق عليه. أبارك محمد الله تبارك وتعالى na kumtaka rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nausia nafsi yangu na nausia nafsi zenu tuweni ya kuwa tunamwogopa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani anasema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa watu hijjul bait, wa hiji nyumba yake Allah tabaraka wa taala, liman istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kufika huko. Walhajju huwa ziyara. Haji katika upande wa lugha anasema ni ziara, ni mtu kwenda na kuzuru. Ama katika Islam anachuo anasema qasdu baiti llahi alharam liadai manasiki alhajji wal umra, yani kukusudia kwenda kwa nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyo tukufu, liadai manasik alhajj, kutekeleza ibada za haji na umra. Ndio Allah tabarak wa taala kama vile aya tulivyoitanguliza, walillahi ala nnas, ya kuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa watu, hijjul baiti, kuhiji nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakuwa na njia kufika huko. Ndio vile vile Mtume alayhi afdalu salatu wa tamu taslim katika hadithi kakuja hapa, buniya alislamu ala khamsin, ya kuwa Uislamu huu umejengwa kwa nguzo tano. Kwanza nakasema shahadati an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kuwa Mtume Muhammad sallam ni mjumbe wa Allah, wa iqami sala, vile vile kusimamisha sala, wa itai zaka, na vile vile kutoa zaka, wa hijjul bait, vile vile kuhiji nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa saumi Ramadhana, vile vile kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na wal hikmatu fi mashru'iyyati al-hajj, kuna hikma gani ya kuweka sheria ya Waislamu kuhiji nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala? Liyashhadu manafi'a lahum, washuhudie manufaa yaliyoko huko, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na vile vile wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika hizo masiku ambazo siku za haji zinakuwa ni siku sita. Naam, hii amali ya haji inaanza vipi na inaisha vipi? Amali za haji zinaanza katika tarehe 8 katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao unaokuja, kuanzia tarehe 8. Tarehe 8 mahujaji wanakuwa wenye kutoka katika mji wa Makka. Kabla hawajafika mji wa Makka, wanapokuwa katika nchi zao, kwa mfano mtu anatoka Kenya hapa, anatoka hapa akiwa ameweka nia ya haji. Akifika katika sehemu ambayo inaitwa miqat, sehemu ambayo mtu anaweka nia.
Kama miqati ya watu wa Kenya ni miqati ya Lamlam. Anapokuwa juu ya ndege yule msichana anatangaza sasa tu katika miqati sasa, vaeni ihram, wanavaa ihram. Na anaposema kama mtu anafanya umra atasema labbaik allahumma umratan. Kama anakusudia tamattu kukusanya haji na umra atasema ni labbaik allahumma umratan. Akifika Makka hapa sasa atafanya umra, ambaye yeye akifika pale ataweka mizigo zake ni kwa lodge, atakuwa mwenye kutawadha vizuri, kisha ataingia katika Al-Kaaba, atakuwa mwenye kuzunguka mara saba, ikiwa akianza na bismillah Allahu akbar, akianza kwa Hajar al-Aswad na akizunguka mpaka akirudi katika Hajar al-Aswad. Na anapozunguka, anapofika katika sehemu ambayo inaitwa Ruknul Yaman na Hajar al-Aswad, anakuwa mwenye kusema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Anakuwa mwenye kuzunguka mara saba. Kisha akimaliza pale atakuwa mwenye kuswali raka mbili nyuma ya makamu Ibrahim, sehemu ambayo Ibrahim alayhi salam alikuwa mwenye kusimama, atakuwa mwenye kuswali raka mbili. Akiweza atakuwa mwenye kunywa maji ya Zamzam kama atakuwa mwenye kuwa na haja. Akitoka vile vile tena Safa wal Marwa, atakuwa mwenye kufanya Safa na Marwa mara ngapi? Mara saba. Baada ya hapo atakuwa mwenye kupunguza nywele zake na kutoa ihram, angoje siku ya ngapi? Siku ya 8 ya Dhulhijja. Hasa hii siku ya 8 ya Dhulhijja hapa inapofika, huyu haji huyu atakuwa mwenye kuvaa ihram yake, atakuwa mwenye kuvaa ihram yake, kisha aseme labbaik allahumma hajjan. Atakuwa mwenye kukasania nini? Ni ya haji, ataelekea sehemu ambayo inaitwa Mina. Atapofika Mina ambayo ni wakati wa asubuhi kuanzia saa 4, atakuwa mwenye kukaa pale mpaka kesho yake. Atakuwa mwenye kuswali dhuhuri na asr akiwa anaipunguza wala hazikusanyi. Atakuwa hapo sehemu hiyo mpaka kesho yake. Kesho yake itakuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 9. Tarehe 9 ambayo itakuwa ni Arafa. Akikuwa ni Arafa hapo atakuwa mwenye kuondoka katika ardhi ya Mina akielekea ardhi la Arafat. Sasa akifika ardhi la Arafat atakuwa mwenye kutulia hapo mpaka jua kutua. Atakuwa mwenye kukaa pale akiomba dua na akifanya ibadati zingine ambazo zinazojulikana. Atakuwa mwenye kuswali pale, atakuwa mwenye kupunguza swala, swali raka mbili kama ni dhuhuri raka mbili na asr raka mbili akiwa pale. Kisha akitoka vile vile pale jua linapotua atakuwa mwenye kutoka pale akielekea ardhul Muzdalifa. Akielekea ardhul Muzdalifa atakuwa mwenye kutulia pale, ataswali magharib na isha, atakuwa mwenye kuzikusanya hizi swala magharib na isha akiwa kwa nini? Kwa ihram mpaka kesho yake ambayo itakuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 10, ambapo sisi tutakuwa tunafanya nini? Tunachinja huku tunaswali Eid al-Adha. Hapo katika tarehe 10 atakuwa mwenye kuelekea katika Jamaratul Aqaba. Hii jamara kubwa hii, jiwe kubwa, atafanya atakuwa mwenye kupiga mawe ngapi? Mawe saba, akiwa na saba. Ataanza bismillah Allahu akbar ya kwanza, kisha hizo zingine atakuwa mwenye kusema Allahu akbar. Kisha baada ya hapo hapo yeye akimaliza hapo ana mawili, imma aende Makka akazunguke mara saba na vile vile afanye sa'i baina Safa wal Marwa mara saba, au yeye mwenyewe aamue anywe nywele. Anywe nywele na atoe ihram na afanye nini? Au mwenye kuvaa nguo zake za kawaida, kisha arudi wapi? Arudi Mina, ambayo itakuwa ni tarehe ngapi hiyo? Tarehe 10. Atakuwa mwenye kulala katika ardhul Mina mpaka tarehe 11. Hapa tarehe 11 atakuwa mwenye kuelekea katika hizi jamarat tatu, jamarat sughra wal wusta wal kubra. Hizi tatu atakuwa mwenye kupiga katika kila jiwe, atakuwa mwenye kupiga saba saba. Anaanza saba sughra, saba, kisha hiyo ni ndogo, kisha ya katikati ambayo ni saba vile vile, kisha ya mwisho ambayo ni kubra ambayo atapiga saba. Hii ni tarehe 11. Akimaliza hapo atakuwa vile vile kurudi katika ardh Mina, bado atarudi vile vile, atalala hiyo usiku wa 11, akiamkia 12. Hasa hapa 12, katika usiku wa 12 anapoamkia siku ya 12 atakuwa vile vile kuelekea pale pale, atakuwa mwenye kupiga katika kila jiwe saba saba ambayo ni sughra ndogo, atakuja kupiga mawe saba, kisha katikati mawe saba, kisha ya kubwa mawe saba ambayo inaitwa Aqabatul Kubra. Hapa sasa huyu haji huyu ana mawili, ima yeye arudi Mina au aende. Ndio Allah Subhanahu wa ta'ala akasema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Yote ambaye atakuwa mwenye kutanguliza 12 akaenda zake Makka hana dhambi, na yule ambaye atachelewa 13 vile vile hana dhambi. Sasa hapa kama mfano yeye hajakuwa mwenye kufanya tawafu na hajafanya sa'i, atakuwa mwenye kufanya tawafu na sa'i, na itakuwa amali za haji itakuwa zimekuishia hapo. Naam, walhikmatu fi ta'khir fardiyati alhajj, ani swala hikma gani ambayo ilikuwa ni kucheleweshewa fardha za haji kwa swala?
Na vile vile zaka na saum. Anasema lianna salata, kwa sababu swala hii imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Walitakarruriha fil yawmi wal layla, kwa sababu hii swala inakuwa ni kurudia katika siku na usiku. Khamsa maratin, inakuwa ni kurudia mara tano kwa siku. Thumma zaka, shisha vile vile zaka, likauniha qarinatul laha, kwa sababu swala imekaribiana na nini? Na zaka. Qarinatul laha fi kathiri min almawadi, katika sehemu nyingi katika Qur'an utakuta swala inafanyika inakuja kuja pale, alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zaka wa aqimu salata wa atu zaka, katika sehemu nyingi zinafanya zikuwa zenye kuwa zinakutana. Thumma sawm, kisha vile vile saum kuja imekuja litakarruriha kulla sanatin, kwa sababu inakuwa ni kukariri kila mwaka saum. Na waqad furida alhajj, na hii hija, hii haji hii ilikuwa mwenye kufaridhishwa fi sanati 9 min alhijra, ilikuwa ni kufaridhishwa katika mwaka wa 9 wa hijra, kama qala aljumhur, kama vile wanachuoni wengi wamekuwa wenye kusema hivyo. Wala yahujju an-nabii sallallahu alayhi wasallam illa hijjatan wahida, illa hajjatan wahida. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajahiji isipokuwa hija moja ambayo ni hijjatul wada'i, ambayo ni haji yake ya kuaga. Wa kanat sanata 10 min alhijra, ilikuwa ni mwaka wa 10 katika hijra. Wa atamara sallallahu alayhi wasallam 4 Umar, muttafaqun alayhi. Mtume sallam alikuwa mwenye kufanya umra mara 4 katika maisha yake. Wal maqsudu fil hajj wal umra, na makusudio ya haji hii na umra, ibadatullah fi albuqaa allati amara Allah biibadatihi. Makusudio ya haji na umra ni nini? Ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala fi albuqaa allati amara Allah biibadatihi, katika zile sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrishwa aabudiwe, ameamrisha aabudiwe. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama ju'ila ar-ramyu aljimar was-sa'yu baina as-safa wal-marwa liiqamati dhikrillah, akhrajahu Abu Daud at-Tirmidhi. Anasema ilijaliwa kule kurusha mawe na vile vile was-sa'yu baina as-safa wal-marwa, na kuzunguka kati ya sa'yu baina as-safa wal-marwa liiqamati dhikrillah, kule kukimbia kati ya Safa na Marwa hii kufanya kwa sababu gani hii yote? Liiqamati dhikrillah, ni watu kusimamisha utaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, walamma suila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoulizwa, hal nisai min jihad, je, wanawake wanapaswa kupigana jihad? Qala na'am, sema naam, wanaruhusiwa kufanya kupigana jihad. Sema jihadun la qitala fi alhajj wal umra, sema jihad ambayo hakuna vita ndani yake, ambayo ni ipi? Ambayo ni ibada gani? Alhajj wal umra, ni mtu kuhiji na kufanya umra. Rawahu Abu Daud, Ibn Majah bi isnad sahih. Hadithi hii impokewa na Ibn Majah kwa sanadi ambayo iko sawa. Wa fi sahih Muslim wa ghairi, vile vile kwa sahih Muslim na wengineo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anasema, qal, anasema ayuha an-nas qad furida alaykum al-hajj, enyi watu mfaridhiwa haji, fahujju, sawa fanyeni haji, nendeni mkahiji. Faqala rajul, bwana mmoja akasema, akullu amin, akasema je, kila mwaka? Faqala sallallahu alayhi wasallam, anasema law qultu na'am la wajabat walakin walamma istata'tu, anasema laiti kama mimi ningesema ndio ingekuwa ni wajibu, ingekuwa ni lazima, lakini kwa namna mnafanya nini, namna mnavyoweza. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru ala tawfiqi wa imtinani wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. ويجب على المسلم أن يبادر بالحج مع الإمكان وبإثم إن أخره بلا عذر. Vile vile ni wajibu kwa Muislamu an yubadira bilhajj, akimbilie kuhiji ma'al imkan, kama kuna uwezo. Wayatham in akharahu, na anapata madhambi atapochelewesha. Utakuta Muislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mali lakini hiji, ako na milioni zaidi ya 30. Sasa haji hii, sasa haji ni laki ngapi? Takriban sasa kwa uchache ni 500,000. Sasa hapo utakuta huyu Muislamu yeye amejaza mali mingi lakini afanya haji. Unajua unaambiwa wayatham in akharahu bila udhr, anakuwa mwenye kupata madhambi atapochelewesha pasi na udhuru wowote.
Kama yeye siha yake ni mzuri, afya yake ni mzuri, pesa yuko nayo, ni kitu gani kinachokuzuia kufanya haji? Na vile vile kauli sallam anasema taajjalu ila alhajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'rid lahu. Sallam anasema, anaamrisha taajjalu ila alhajj, fanyeni harakisheni kuhiji. Fa inna ahadakum, anasema hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'rid lahu, hajui ni kitu gani kitakachomtokea. Wewe sasa una nguvu, pesa uko nazo, fanya haji. Hiyo ndiyo mafunzo yetu. Wajibu alhajj bi khamsati shurut. Haji hii inakuwa wajibu na lazima kwa masharti tano. Sharti ya kwanza alislam. Sharti ya kwanza ni Uislamu. Ya pili al-aql. Pili ya kuwa na akili, akili yako timamu, sio na haji na akili hakuna, imeruka. Tatu albulugh, kwa mabaleghe. Nne alhurriya, uwe huru, si mfungwa. Kisha tano alistitaa, uwe na uwezo. Kama huna uwezo sio lazima. Uko na uwezo hapa inakuwa ni wajibu kwa hiyo kufanya nini? Kutekeleza hii ibada ya haji. Na ujue kuwa unapohiji uhiji na mali ya halali. Si unaletewa mali naambiwa ndio hiyo. Kama mimi kuna siku niliulizwa, huyu Sonko alikuja na pesa hapo California hapo. Kapatia watu bwana ndio hizo. Mtu anaenda kwenda haji shika. Kapigiwa simu mimi. Sheikh bwana Sonko ametupatia pesa twende, nikamwambia usichukue na ule usiende. Ambao kiano unapaa haji na sahihi na madhambi ndani yake. Sasa ni ibada gani unafanya? Unaenda kufanya haji lake ni madhambi, ni mali ya haramu hii. Unaenda nayo. Vile vile yasihu fi'l al-hajj wal umra min as-sabi. Vile vile inasihi kuhiji kwa mtoto mdogo. Kwa hadithi ya Ibn Abbas anna imra'atan, ya kwa mwanamke rafa'at ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam sabiyan. Huyu mwanamke aliinua mtoto mdogo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema ali hadha hajj, je, huyu mtoto mdogo ana haji huyu? Qala na'am, akasema ndiyo, walaka ajr. Sema wewe una ujura. Maana anafanya haji lake ujura na nani? Inakuwa ni ya mzazi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la taj'al lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah hiya laka ridwan fiha salah illa yasarta lana 'andana la qadaiha برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك كما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل جنة يدنا قرابنا، وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا